Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
DullVani, mambo vipi?
Poa mzee.
Kwanza hongera mdogo wangu, unapendeza sana siku hizi.
Asante sana.
Nice. We umekuwa ukitumia comedy na umekuwa successful sana kwenye comedy. Sitaki tuongelee sana kuhusiana na comedy, nataka tuongelee sana kuhusiana na the business zinaingia na ubalozi ambao unaupata kwenye comedy. This time umekuwa balozi wa TTCR, I mean wa TCRA, is it? Unafanya kazi gani hapo?
Ile TCRA CCC kuna project wameanzisha inaitwa Be Smart. Ni tunaenda kuelezea mashuleni jinsi wanafunzi wanawezaje kutumia mitandao ili kuweza kuwanufaisha. Sio lazima waposti picha mbaya, sio lazima wafanye kiki watukane watu. Yani tunaenda kuelezea vijana jinsi gani wanabidi watumie mitandao ili mradi iweze kuwarudishia kipato kwao. Yeah.
Nice thing. Hongera pia kwa hilo. Comedy sasa hivi imekuwa biashara kubwa sana. Before tulikuwa tunasikia una matatizo na Jay Melody, I mean Jaymondy. Sasa hivi naona unapiga naye picha sana. Mmeombana msamaha ni nini?
Jaymondy kama Jaymondy ni naweza nikasema ni mshikaji wangu. Hatukuwahi kuwa na matatizo, sema watu walikuwa wanatengeneza, ila hatukuwahi kuwa na matatizo na Jaymondy. Yeah.
Ni nini unawazidi wenzio kwa sababu wewe ndio umekuwa ukipata hizi deals sana?
Yeah. Kufanya kazi kwa bidii, creativity, yani kufanya vitu ambavyo hata kama vilikuwepo lakini unajaribu kuvimodify, yani kuvifanya viwe bora zaidi. Tunaona makomedian wengi sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii wanasubiri kiki. Sasa ukiniangalia mimi sio mtu comedian ambaye nasubiri kiki, na naweza nikasema na creativity kubwa kuliko wao. Naweza nikasema kiupande wangu, anajizungumzia mimi, kwa sababu utakuta mimi nina familia. Unapotaka kufanya tangazo la mtu, hataki sasa ile sijui mtu fulani karibu, kwa hiyo nataka kwenye tangazo langu ufanye hivyo. No, mimi nimetengeneza familia kwenye content zangu, nina Chogo, baba Chogo na mama Chogo. Kwa hiyo mtu akinifuata direct ananiambia mambo DullVani fresh, nataka tangazo lakini nataka acheze mama Chogo na Chogo. Kwa hiyo unaweza ukaona. Kwa hiyo hicho ni kitu kimoja hapo ambacho naweza nikasema na wazidi wengine. Yeah.
Nice. Juzi hapa kipindi cha nyuma uliwahi kuwa na scandal ya kwamba una date na Tunda. Zilikuwa zina ukweli hizi before, lakini kabla hii.
Tunda ni mwanangu, sikuwahi kudate naye.
Zilikuwaga na ukweli that.
Sikuwaga na ukweli kabisa, ni mchizi wangu tu.
Hata sasa hivi ambavyo yuko na Casto Dickson hata haikuumi.
I knew me ni mwanangu na tuna chat kama kawaida. Yeah.
Na huu usika ambao umekuwa ukiuvaa kanga nyingi sana, hazijai kukupa tabu kwenye personal life, kwenye ile private life ambayo unafanya sasa hivi?
Haijawahi kunipa tabu kwa sababu naishi na watu ambao wananifahamu vizuri DullVani ni nani. Kwa hiyo haijawahi kunipa tabu. Kidogo mitandaoni kulikuwa na maneno maneno, lakini naona yanazidi kupungua kadri ninavyozidi kukua, naona pia yanazidi kupungua.
DullVani atakuwa shoga, sorry to say, ni miongoni mwa comments ambazo zimekuwa zikitajwa sana. Unazipokeaje hizi?
Sina cha kusema, lakini ni comment ambazo yani sio nzuri kumwambia mtu. Yani uwezo ukamwambia kwa kurupuka tu from nowhere ukamwambia mtu kwamba kwa sababu unafanya hivi basi utakuwa hivi, sio kitu kizuri.
Na unavyokutana nazo huwa zinakukata kwa kiasi gani?
Sijawahi kukutana na comment ya hivyo. Yeah.
Ikitokea umekutana nazo pia, how do you handle it?
Mpaka nahisi nikiiona ndo nitajua naihandle vipi. Yeah.
Kitu gani unakichukia sana kwa comedians ambao wanakuja? Kwa sababu wako wengi this time.
Mimi hamna nachokichukia bali napenda kwa sababu naona tunavyozidi kuongezeka basi hata na mimi nguvu ya kufanya kazi pia inazidi, kwa sababu kama tukiwa wawili mnategeana, leo hajapost basi na mimi leo post, lakini mkiwa watano 10 unaangalia wenzako wanafanya nini nini nini, kwa hiyo nawe mwenyewe inakuwa inakutia nguvu, mnazidi kukua pamoja. Yeah.
Kitu ambacho mimi sijakuuliza na ulikuwa unatamani kuwaambia watu.
Amna, mimi naona vyote umeniuliza na vyote viko sahihi. Yeah.
Chochote pia cha kuambia mashabiki zako labda?
Kikubwa nachoambia mashabiki zangu tuendelee kusapotiana kwa sababu ndo kwanza tunaanza. Kwa hiyo mimi nategemea support yenu nyinyi, kwa sababu mimi bila nyinyi, bila mimi bila Kiswahili kigumu ujue shekhe. Mimi bila nyinyi ni kitu yani ni kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo mimi nawategemea sana nyinyi. Yeah.
Chochote cha kuniambia mimi?
Asante sana kwa interview bro.
Bless up.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.